Kumekucha kunako game la Bongo Flava, hatimaye msanii Diamond Platnumz ametangaza kwamba anaachia video ya wimbo wake wa Mapoz, kitu ambacho kimezua shangwe kwa mashabiki zake kinoma noma. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram official kabisa pale kwenye posti, aliposti cover ambayo ilikuwa ina maneno yaliyoandikwa kwamba Mapoz Music Video saa 4 kamili asubuhi, na hapo akimaanisha kwamba kesho asubuhi saa 4 kamili anaachia video ya wimbo wake wa Mapoz, wimbo ambao humo ndani amemshirikisha rapa Kabaisa Babylon Busy, Mr Blue pamoja na Jay Melody. Mwanzoni kabisa wa mwaka 2024 Diamond Platnumz aliachia audio yake ambayo imefanya vizuri kinoma noma kwenye digital platform zote za kuwekea muziki kuanzia kule Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music mpaka kule YouTube. Ngoma hiyo ina numbers nyingi kinoma noma, yani watu ambao wamesikiliza na kuangalia ni wengi kinoma noma. Sasa hatimaye ametangaza kuachia video hiyo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kinoma noma na mashabiki zake wote. Lakini pia ikumbukwe msanii Harmonize na yeye tayari ameachia audio ya wimbo wake wa I Made It, ambapo mondani amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol kutokea nchini Kenya. Kwa hiyo baada ya Diamond Platnumz kuachia video yake, huenda pia Harmonize na yeye akaachia video yake ya I Made It, kwa sababu alishatangaza kwamba video imekamilika na muda wowote anaweza kuiachia. Mtanange umekuwa ni mzito kunako Bongo Flava mwanzoni kabisa wa mwaka ndani ya January mpaka tunaingia February, wasanii wanazidi kuachia project juu ya project, kitu ambacho kimefanya mashabiki wawe bize kinoma noma. Kila mtu anamnadi msanii wake. Team Konde Gang wanamnadi Harmonize, Team WCB wanamnadi Diamond Platnumz, Team Kiba wanamnadi Alikiba, Team Rayvanny pia wanamnadi msanii wao. Imekuwa ni patashika nguo kuchanika. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Diamond Platnumz ametangaza hali ya hatari kwamba kesho anaachia video yake ya wimbo wa Mapoz, kitu ambacho kimekuwa ni excited kinoma noma kwa mashabiki wote ambao wanamkubali Diamond Platnumz. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.